Wanalazimisha makosa yao kuwa halali mbele ya Yanga. Bodi hawajajibu swali la Yanga, kwa nini mechi ya tarehe 8 imeahirishwa kwa kipengele gani cha kanuni? Hilo jambo lisikwepwe. Hoja ya Yanga kwa bodi,
Na tunajiuliza bodi wanawajibishwa na nani?
bodi Yanga Africans wanamuuliza bodi, tarehe 8 uliahirisha mechi kwa kipengele gani cha kikanuni? Ukiangalia malalamiko ya Yanga Africans ni uonevu, dhuluma dhidi yao, kwa sababu mechi ya tarehe 8 iliyoahirishwa, bodi walikuwa wanawasiliana na Simba, sio Yanga Africans, mpaka mechi inatangazwa kuahirishwa. Swali la msingi la Yanga Africans ambalo halijajibiwa na bodi, tarehe 8 mliahirisha mechi kwa sababu gani? Hakuna majibu. Lakini bodi walituhakikishia wanafanya uchunguzi. Sasa uchunguzi una ukomo. Kesi yoyote ambayo ikamiliki uchunguzi haiwezi kusikilizwa mahakamani, sababu uchunguzi ni sehemu ya ushahidi. Uchunguzi haujakwisha, inapangwa mechi ambayo inalalamikiwa ichezwe. Tabu lazima ujue kiini cha tatizo. Tatizo la msingi la mechi ya tarehe 8 halijamalizwa. Young Africans sio watu kwamba hawajui kanuni, ama ni watu ambao wamekaa pale, wana wanasheria wale, wana washauri wale, wana wanachama, wanafahamu mustakabali wa faida ya mpira wa nchi. Mechi ya tarehe 8 imeahirishwa kwa sababu gani? Haijatolewa sababu. Na sisi wote ni mashahidi, tuliambiwa mechi itachunguzwa. Kwa bodi wanalazimisha makosa yao kuwa haki mbele ya Yanga. Na ndio maana Yanga Africans wanaona kwa hili tuko tayari kubeba gharama yeyote. Tupangiwe mechi tusicheze, sawa, kwa sababu tunakokwenda haki haitafsiriki kwa kulazimishana. Kwa nini? Kasi. Hakuna mtu aliyesikiliza kesi kasi. Kasi kesi imeletwa, naambia kwa kesi na msingi wake hapa bado kufika. Rudini kwenye local tribunal, kwenye kamati zenu. Sasa kama mnarudishwa kwenye kamati zenu, bado lile lile tatizo la Yanga Africans na Yanga bodi wamelisimamia tena, mechi itapangiwa tarehe na imepangwa tarehe. Hivi unadhani kama mgogoro hauishi malalamiko yatapungua? Hayawezi kupungua. Hapa linakimbiwa tatizo. Tatizo mechi ya tarehe 8 imeahirishwaje? Hakuna kikao na watu wakakaa watafsiri kanuni. Mechi ya tarehe 8 imeahirishwa kwa mujibu wa Yanga Africans, haikufuata kanuni. Hakuna kanuni inayosema timu isipofanya mazoezi haichezi mechi. Sote ni mashuhuda. Nafikiri tulikuwa tunazungumza Simba walikwenda juzi. Hata walipitia.